وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala, hususan katika mwezi huu. Mola wetu mtukufu alitutaka tufikie kwenye uchamungu zaidi, mwezi ambao unzila fihi alquranu hudan linnasi, ni mwezi ambao umeteremshwa ndani yake Qur'ani kwa ajili ya kuwa watu wapate dira kwenye Qur'ani hiyo katika mambo yao. Na ndio maana mwezi huu wengi katika Uislamu huwa wanajaribu kuipitia Qur'ani al-Karim wakaisoma. Ilivyokuwa ni hayo, laqad qala al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala. Al-Hasan al-Basri ametoa mchango kwa wale ambao wanaisoma Qur'ani al-Karim, akasema umira nnasu an ya'malu bilqur'ani, watu walichotakiwa kwenye Qur'ani al-Karim wanapoisoma wameamrishwa na Mwenyezi Mungu waifanyie kazi, lakini wasomaji hao fattakhadhu tilawatahu, wakafanya Qur'ani hiyo kile kisomo chake amala, ndiyo kufanyia kazi kwenyewe. Ile kusoma Qur'ani al-Karim ndo wao wachoelewa ndiko kufanyia kazi kwa Qur'ani al-Karim, kumbe sivyo kabisa. Leo tulisema tutakuja kuangalia majalisu shahri Ramadan, lakini kutokana na kuto kuwepo kitabu tutamalizia kitabu chetu Shurutu la ilaha illa Allah, kimebakia kama kurasa mbili tatu tu, na wala hakuna tatizo kuimalizia masharti ya kalima hiyo, kwa sababu ni mada ambayo inazunguka katika hali, katika kila maeneo, katika kila pahala, kwa sababu ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallama, Mtume alikaa pale Maka miaka 13 analizungumzia neno hilo lifahamike, analizungumzia neno hilo lijulikane, analizungumzia neno hilo lifanyiwe kazi, kwa sababu yaweza ukaingia kwenye Ramadhani al-Karim na ukatoka mtupu, huna jambo kabisa, kwa sababu huwa kasuqin qamat thumma nfadda, kwa sababu Ramadhani ni kama soko lilokuja lilowekwa pahala likasimama, halafu soko hilo likaondoka baada ya kumalizika kipindi chake. Na kwa kuwa limeondoka, rabiha fihi man rabiha, utaona amepata faida ndani ya soko hilo yule ambaye amechunga masharti ya soko hilo akapata faida. Wa khasira fihi Na soko hilo amekula khasara ndani yake. Man khasira, yule ambaye amekula khasara kwenye soko hilo, hakukubali kufuata masharti yaliyopangwa kwenye soko hilo. Ramadhani ni kama soko ambalo limewekwa na Mwenyezi Mungu mtukufu. Sayarbahu fihi man yarbahu, ndani ya soko hilo likiondoka kabisa atavuna yule mwenye kuelewa masharti ya soko hilo, na atakula hasara vile vile yule ambaye hakufahamu kabisa cheo cha soko hilo. Bas katika kitabu chetu, ingawa taarifa haikuja kwamba labda pengine tutakuja kuelezea masharti ya la ilaha illa Allah, lakini kwa hilo tunaomba udhuru. Tunaondokea katika kauli Allahu subhanahu wa ta'ala aliposema la tajidu qauman la ilaha illa Allah, kwa kuwa ina vigezo vyake. Miongoni mwa masharti ya la ilaha illa Allah al-mahabba, kuipenda kalima hiyo na kuwafanyia watu wadui kwa sababu ya kuipiga vita kalima hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu anaeleza la tajidu qauman, hutowakuta watu yu'minuna billahi, watu hao wakiwa wanamuamini Mwenyezi Mungu kikweli kweli, wal yaumil akhiri, na kuiamini vile vile siku ya mwisho, yuwaduna, ukaona wanawapenda na kuwafagilia na kuwapapatikia mpaka kuwatembeza mitaani wakiwa wamevaa vichupi, watembea uchi kabisa, kwa maksudi kuvuruga thikafa ya Waislamu, kuvuruga maendeleo ya Waislamu, kwa sababu Waislamu wakishaona vile wataiga wao. Basi watu wa namna hiyo hutowakuta kabisa. Yuwaduna, wanawapenda na kuwafagilia na kuwatembeza mitaani kuwa kama ajabu kwao. Man haddallaha, kuwatembeza na kuwafagilia na kuwapenda wale ambao wanampiga vita Mwenyezi Mungu wa rasulahu, na wanampiga vita mtume wake. Lakini wale ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu mtukufu na wala hawakubali kweli siku ya kwamba watafufuliwa yaumul qiyama, ndo utaona wanawatembeza mitaani, utaona wanapitisha kila baadhi ya mitaa kwa ajili ya kuvuna akhlaki za Waislamu wabomoe kwa njia gani. Utaona tembea, wanasoma mitaa siku mbili tatu, anatafutwa mpambe, ananunua kando ya mji kidogo hivi, anamuuzia Myahudi yule kwa ajili ya miaka fulani au bomoe Uislamu. Sasa lakini yule ambaye amemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake na kuiamini siku ya mwisho, hutoona kabisa akampenda mtu ambaye anampiga vita Mwenyezi Mungu kwa vitendo vyake na maneno yake, na anampiga vita mjumbe Mwenyezi Mungu kwa vitendo vyake na maneno yake. Walau kanu abaahum, na watu hao hata kama ni baba zao utaona wanapiga vita, au abnaahum, au hata kama ni watoto wao utaona wanawapiga vita, au ikhwanahum, au hata kama ni ndugu zao, au ashiratahum, au jamaa zao, utaona wanapiga vita kwa sababu kataballahu fi qulubihimul imana, Mwenyezi Mungu ameandika kwenye nyoyo zao imani. Imani inawasababisha wawapige vita watu ambao wanampiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hata kama mtu ni mwanawe au baba yake, hatokubali kabisa kuchanganyiwa dini ambayo haistahiki kwenye maisha yake. Wa ayyadahum biruhin minhu, na Mwenyezi Mungu akawatia nguvu kutokana na burhan ambayo inatoka kwake yeye. Tayib, liannahum, kwa nini wakawapiga vita hao wenye kuamini? Wakawapiga vita wale ambao wanakwenda kinyume na maagizo ya Mwenyezi Mungu na kumpiga vita yeye na mtume wake, kwa sababu liannahum a'da'u llahi, Kwa sababu wao ni maadui ya Mwenyezi Mungu, hata kama mtu ni baba yake, hata kama ni mwanawe. Angalia Nabii Ibrahim anasema kuambia jamaa zake, inna buraau minkum, sisi muelewe tuko mbali na nyinyi, wa mimma taabuduna, na hata yale ambayo mnaabudia, min dunillahi, kinyume Mwenyezi Mungu tuko mbali nayo. Wabada bainana wa bainakumul adawatu, na kuanzia leo umeanza uadui kati yetu sisi na nyinyi, hatta tu'minu billahi wahdahu, mpaka mtakapokubali kumwamini Mwenyezi Mungu aliye peke yake. Lakini kama si hivyo, mnao wengine mnaoabudia, mimi sisi hatokubali kabisa kuchanganyika na nyinyi katika maisha yetu. Tayib. Na pia vile vile Nabii Nuh na yeye vile vile anaambiwa innahu laysa min ahlik, mwanao huyo unamwitakidi kwamba ni wako, huyo sio wa kwako, kwa sababu innahu amalun ghairu salih, matendo yake hayamridhishi Mwenyezi Mungu, amempiga vita Mwenyezi Mungu na wewe pia vile vile, huyo si katika watoto wako, hata kama ni damu yako umemzaa mwenyewe kabisa, lakini kwa sababu matendo yake siyo mazuri, hayapendezi kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akakata familia pale, akakata mahusiano. Liannahum a'da'u llahi, kwa sababu wao ni maadui wa Mwenyezi Mungu. Fa idha kana al-abu, itakapokuwa baba mtu aduwan lillahi, ni adui wa Mwenyezi Mungu, fayanbaghi, inatakikana kwa tamko hili la la ilaha illa Allah, kama umeliamini kweli, fayanbaghi, inatakikana kabisa an yuada, afanyiwe wadui baba huyo, lillahi rabbil alamin, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mlezi anayewalea na kuwahurumia viumbe. Wa idha kana al-akhu aduwan, na pia kaka mtu atakapokuwa ni adui ya Mwenyezi Mungu vile vile, fayambaghi an yutakhadha aduwan, inatakikana kwa Muislamu amfanyie kwamba huyo ni adui hata kama ni kaka yake. Wal akhu wal ashiratu wal ibnu, na kaka na familia kiujumla, na hata mtoto na yeye, wazaujatu, na mke vile vile, wa kullu shay'in, na kila kitu, yakunu aduwan lillahi, kinachokuwa ni adui kwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala alotukuka, sarifan an dhikrihi, kimeachana na utaji wake Mwenyezi Mungu. Fa innal mahabbata lillahi, kwa sababu mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu rabbil alamin, ambaye yeye ndo mlezi wa viumbe wote, la tatimu, hayatimii kabisa, hata kama ukadai unampenda Mwenyezi Mungu zaidi kabisa katika mwezi huu, ukadai unampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, na wala ibada zako hazitokubalika kama hutompenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ibada zako hazitotiwa right kabisa ikiwa humkubali Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sasa katika mapenzi hayawezi yakatimia illa bibughdhihi, isipokuwa kwa kumchukia mtu ambaye ameachana na ukumbusho wa Mwenyezi Mungu, mtu ambaye anampiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa illa bimuadatihi, na isipokuwa itakapokuwa hukumfanyia uadui hiyo, ni kwamba unapambana wewe na Mwenyezi Mungu kwa uadui, unajidanganya tu kabisa. Qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume kasema, thalathun, mambo matatu, man kunna fihi, yule ambaye mambo hayo atakuwa anayo, wajada bihinna halawata al-imani, atapata yeye kwa kupitia mambo matatu hayo ladha ya imani. Sasa hapa Yatakiwa ujipekue ukoje, yatakiwa ujiangalie nafsi yako ukoje, ili kama humo katika hayo, mwezi huu ndiyo nafasi, mwezi huu ndiyo shule katika shule zilizokuwa nzuri sana za kuweza kumfikisha mtu akapata shahada ya kufika mbele Mwenyezi Mungu vizuri. Jambo la kwanza katika mambo matatu, an yakuna Allahu, awe Mwenyezi Mungu mwenyewe, wa rasuluhu, na mtume wake, ahabba ilaihi, wawe wawili hao wanapendeza kwake zaidi, mimma siwahuma, kuliko vyote vilivyokuwa kinyume na wawili hao. Sasa jipekue Muislamu, kipi katika nafsi yako, kipi katika moyo wako kinapendeza kwa Mwenyezi Mungu zaidi, au kinapendeza kwenye moyo wako zaidi? Ni Mwenyezi Mungu na mtume wake, au ni ahali yako? Ni Mwenyezi Mungu na mtume wake, au ni baba yako? Ni Mwenyezi Mungu na mtume wake, au mali yako, au biashara zako, au kiramu zako, au mpira wako? Jipekue kama uko huko. Huu ndio muda wa kufanya marekebisho, hujachelewa bado. Hii ndo nafasi. Wakati unazo pumzi, unateta, Mwenyezi Mungu bado hajakamata nafsi yako. Huu ndio wakati. Hadithi hiyo muttafaqun alayhi. Wa diddul mahabbati, na kinyume cha kupenda, kinyume cha mapenzi, karahiyatu lihadhihi lkalima, ni kulichukia neno hili. Utawashangaa baadhi ya Waislamu wanamchukia Muislamu ambaye ni mwenye dini mzuri, anamkubali Mwenyezi Mungu, anampenda, anamjali, anamfuata, anamkubali, yuko tayari, wallahi alazim, yuko tayari kumfanyia uadui, akawapenda washirikina, akawapenda makafiri, akawapenda majoni, akawapangisha kwenye nyumba zake kabisa. Na ikiwa labda pengine kuna Waislamu waliokamata dini barabara, wamepanga shirika na Wakristo, yuko tayari wallahi alazim kuwafagilia Wakristo na kuwafanyia wadui wale man habba Allah wa rasula, yule ambaye anampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa diddul mahabbati, jipeleleze Muislamu, na kinyume cha kupenda, karahiyatu, ni kuchukia, lihadhihi lkalimati, kwa neno hili la ilaha illa Allah, walima dallat alayhi, na hata yale ambayo yamejulishwa na la ilaha illa Allah. Miongoni mwayo lazima uwafanyie wadui makafiri, lazima uwafanyie wadui washirikina, kwa sababu wao ni viumbe ambao wanachukiza mno mbele Mwenyezi Mungu. Wa maqtadathu, na yale hata ambayo yameamuliwa na neno hilo. Wa mahabbatu ghairi llahi maa llahi, na ukapenda asiyekuwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu vile vile. Yani mapenzi yako ukayagawa nusu, nusu ukampa Mwenyezi Mungu mwenyewe na nusu ukawapa makafiri, kwa sababu wao ndio ambao wanakuletea uchumi katika nchi. Qala taala, Mwenyezi Mungu amesema neno hili, funga yako huenda ikaharibika, ukenda marijoji ukashinda kwa kiu na njaa tu basi, huna ulilolipata itakapokuwa hukuwafuata masharti ya tamko hili. Na ndio maana Mtume akadumu nalo kwa muda wa miaka 13 pale Maka. Pamoja na hayo, pamoja na kwamba Mtume amedumu nalo muda mrefu, tunamjibu waziwazi, ajaalta ilahan wahida, umetufanyia sisi mjumbe Mwenyezi Mungu mwabudiwa awe ni mmoja tusio nao pembeni, wakati huku tunao maadui chungu nzima, maadui wamekuzunguka kwenye mitaa, huna biashara yoyote unayoiweka ikaenda, kwa sababu kuna maadui pembeni, wanakuchunguza tu, wanakuangalia tu, ameweka biashara gani, wanakwenda wanakuja kukuwekea mizizi. Ajaalta ilahan wahida, Umetufanyia sisi Muhammadi tumuelekee Mwenyezi Mungu mwenyewe peke yake, ilhali ya kuwa sisi tunapoomba maombi yetu yanachelewa kujibiwa. Inna hadha la shay'un ujab, hili jambo kwa hakika Muhammadi tunakujibu wazi, ni jambo la kustaajabisha, ni jambo la kushangaza, kwa sababu mtu anaomba miaka na miaka hajibiwi, uadui anafanyiwa, mbona? Kwa nini sasa? Hapo bila shaka upende usipende, tutaweka wengine, tutaweka karatasi za kuweza kulinda biashara zetu, tutaweka mahirinzi ya kuweza kuvutia wateja. Kuna wengine ambao wanauza supu, utaona watu wengi wanakwenda pale pahala, kumbe ukiangalia chini ameweka mizimu, ameweka hirinzi kule chini, na kila shetani anamsogeza binadamu aliokabidhiwa kumpeleka pale. Hakadha. Kwa hivyo, au mahabbatu ghairi llahi, au kupenda asiyekuwa Mwenyezi Mungu, maa Allahi, pamoja na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Unaingia msikitini unaswali, lakini baada ya muda unakwenda kuagana na mashetani wako, unaenda kuagana na mizimu yako. Sasa umefika msimu wa kutekeleza miadi ulioagana na mizimu yako. Kwa hilo qala taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, dhalika, yamekuwa hayo, biannahum, kwa sababu wao, karihu ma anzala Allahu, mtu anapenda Mwenyezi Mungu halafu ana wengine pembeni, kwa sababu karihu ma anzala Allahu, wamechukia, hawatamki tu, lakini wamechukia yale ambayo ameteremsha Mwenyezi Mungu. Fa ahbata a'malahum, Mwenyezi Mungu hana shida nao, akaporomeshelea mbali matendo yake au matendo yao. Fakam min saimin, kuna wangapi katika wafungaji kwa hivyo, la yantafiu min siyamihi, hapati faida yoyote ya funga yake, illa aljuu walatshu, labda tabu ya kiu na tabu ya njaa. Hilo tu ndilo alilolipata. Wa kam min qaimin, na wangapi waliosimama usiku katika mwezi wa Ramadhani, la yantafiu min qiyamihi, hanufaiki na kupata faida ikamkurubisha kwa Mwenyezi Mungu zaidi, kuacha alionayo sasa akajisukuma kwenda kwa Mola wake, hanufaiki na hayo illa atabu wassaharu, isipokuwa kupata tabu, kuteseka. Rakaa nane si mchezo hivyo. Rakaa nane kwa hakika kusoma juzu nzima amesimama mtu sio jambo la maskhara, ateseka mtu. Basi hakuna alilolipata isipokuwa ni machofu kabisa na kupoteza usingizi wake, basi kwa kuto kuelewa maana ya neno hili. Waqala subhanahu, na Mwenyezi Mungu akasema, wa minan nasi, kuna miongoni mwa binadamu, sisi wako miongoni mwetu binadamu, man yattakhidhu min duni llahi, wako wanapatikana wanafanya kinyume ya Mwenyezi Mungu, andada, wasaidizi watakao wasaidia katika biashara zao, katika kazi zao, wasifukuzwe. Wakisema neno tu basi wakubalike. Wakipeleka maombi lazima mkuu wa kitengo kile asalim amri, atie saini tu basi. Yattakhidhu min duni llahi andada, utaona wanapatikana wale ambao wanajifanyia kinyume Mwenyezi Mungu wasaidizi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anachelewa kuwajibu. Yuhibbunahum, utaona wanawapenda zaidi, kahubbillahi, kama inavyostahiki kabisa kupenda Mwenyezi Mungu. Utaona anapoingia mkubwa pahala, watu wa namna kama hii, anavyonyenyekea, anavyopomoromoka, inafika wakati mpaka anasujudu mtu, anaramba miguu yake kabisa na kusema kabisa, niko chini ya miguu yako, sema unalotaka, tutatii sisi.
Hakadha wako katika Waislamu wenye kufanya hivyo. Walladhina amanu, lakini waliomwamini Mwenyezi Mungu wao ashaddu hubban lillahi, wao mapenzi yao ni makubwa zaidi kumpenda Mwenyezi Mungu, hawababaishwi na viumbe kabisa, kwa sababu wanaitakidi arrizqu minallahi, riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu, la yakhafuna. Kwa hivyo utaona hawaogopi laumata laimin fil haqi, lawama za mwenye kuwalaumu katika jambo la haki. Yuko tayari mtu kuacha kazi, lakini asivurugiwe dini yake. Waumini kwa hivyo. Walau yara alladhina dhalamu, na lau wangaliona wale ambao wamedhulumu, idh yarauna aladhaba, wakati watakapoiona adhabu, anna alquwwata lillahi jamia, ya kwamba watahakikisha kumbe nguvu zote ni za Mwenyezi Mungu. Wale wote waliokuwa wakitutisa duniani ni fotokopi tu, nguvu zote anazo Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hakuna yoyote atakayeinua sauti mbele yake, hakuna dola ambayo itamshtaki Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo ataamua. Anna alquwwata lillahi jamia wa anna Allaha, na kwa hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, shadidul adhabi, yeye ni mkali wa kuadhibu. Wa fi sahihaini, na kwenye sahihi mbili Bukhari na Muslim, an Abdullah ibn Mas'ud qala qultu ya Rasul Allah, Abdullah bin Mas'ud alisema kumwambia Mtume, ewe mjumbe wa Allah, ayu dhambi a'dhamu, hebu nijulishe ni kosa gani kubwa. Qala, mjumbe wa Mwenyezi Mungu akamwambia, antajala lillahi niddan, kumfanyia Mwenyezi Mungu msaidizi, wa huwa khalaqaka, na ilhali ya kuwa yeye ndiye ambaye kakuumba. Huyo ambaye unamfanya kwamba ndio muabudiwa hakuvumbua hata fotokopi yako kabla Mwenyezi Mungu kuumba. Fahaulai alladhina bayyana Allahu jalla wa ala, sasa hawa wale ambao Mwenyezi Mungu amebainisha sha'nahum, jambo lao, fi hadhihi alaya, katika aya hii, yuhibbuna Allah, wanampenda Mwenyezi Mungu, fahum yuhibbuna Allah tabaraka wa taala wa yuhibbuna ghayrahu, na wanawapenda wengine, mithla mahabbatihi, mfano ya mapenzi ambayo anastahiki kupenda Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa maa dhalika, na pamoja na hayo, sammahumullahu, Mwenyezi Mungu amewaita hao Rabbul Alamin dhalimina, amewaita kwamba ni madhalim. Ile kitendo cha kupenda Mwenyezi Mungu wao, halafu wakawapenda wengine, wakawaomba, wakawaabudu, Mwenyezi Mungu amewaita kwamba wao ni madhalim, kwa sababu hawajakubali kabisa kuingia kwenye Uislamu sawa sawa. Wadhulmu huna, na makusudio ya dhulma hapa ashirku, ni ushirikina. Fahaulai mushrikun, hawa ni washirikina. Wadalilu qaulu llahi tabaraka wa taala, na dalili ya kwamba wao ni washirikina, kile kitendo cha kupenda Mwenyezi Mungu wakawapenda na wengine katika mahaba ambayo hayalaik kuwapenda hao, basi Mwenyezi Mungu amewazingatia kuwa ni washirikina, na dalili ya kwamba wao ni washirikina, wama hum bikharijina minan nari, wala wao si kwamba labda itafika wakati watoke motoni, hawatoki kabisa. Wala yakunu dhalika, na halipatikani jambo hilo la kuingia la kukaa motoni milele, illa ma'al kuffari, au hali jambo hilo la kupenda Mwenyezi Mungu na mwingine, isipokuwa linapatikana jambo hilo kwa makafiri. Falam tanfa'hum mahabbatuhum lillahi, hayakuwasaidia mapenzi yao kumpenda Mwenyezi Mungu shay'an, kwa jambo lolote. Idh ahabbu ma'ahu ghayrahu, wakati walipopenda Mwenyezi Mungu pamoja na mwingine.
Faahbata Allahu a'malahum, Mwenyezi Mungu akaporomosha matendo yao. Wa adkhalahum an-nara khalidina fiha, akawaingiza Mwenyezi Mungu motoni milele. Wama hum bikharijina minha, na wala hawatoki kwenye moto huo. Wa mimma yunafi almahabbata, na baadhi ya mambo ambayo yanakataa mapenzi ya la ilaha illa Allahu, bughdhu rasuli, ni kule kumchukia mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kule kutokutekeleza maagizo yaliyokuambia. Inatosha kabisa dalili ya kwamba wewe unamchukia, kwa sababu innal muhibba liman yuhibbu, hakika ya kipenzi kwa yule anampenda, mutiu, lazima atakuwa anamtii. Na kama ahali yako nyumbani unampenda, kwa lolote atakalokuagiza lazima utakuwa unamtii, unamtekelezea kwa sababu unampenda. Na kama humpendi, hata kama akwambie jambo gani, amefikwa na tatizo gani, lakini lazima utamfanyia uadui, wala hujali, kwa sababu humpendi eti. Tayib. Wa mimma yunafi almahabbata, na katika mambo ambayo yanakataa vile vile mapenzi, muwalatu a'daillahi, ni kuwafanya vipenzi maadui ya Mwenyezi Mungu, minal yahudi wan nasara, kuanzia Mayahudi na Manasara. Tujitizame tukoje sisi wengi katika Uislamu, kwa Mayahudi na Manasara vile vile ndo tunawakumbatia kabisa, tunawaingiza kwenye mishipa yetu kabisa. Basi katika mambo ambayo yanayokataa kumpenda Mwenyezi Mungu na kuipenda la ilaha illa Allah, utachoka kuchuna uso, lakini muwalatu a'daillahi, pale unapowapenda maadui wa Mwenyezi Mungu minal yahudi wan nasara, miongoni mwa Mayahudi na Manasara. Na ndiyo maana ukaona funga zetu haziturekebishi. Unapomalizika tu mwezi basi utaona kama kwamba watu hawatoki kwenye funga, hawatoki katika university ambayo iliwataka wao wafike kwenye daraja ucha Mungu mpaka itakapoingia Ramadhani nyingine. Utafikiri labda wao hawakuletewa jambo hilo, kwa sababu hazitupeleki popote, hatujakuwa tayari kuikubali tamko hili. Na siku tutakayokuwa tayari, wallahi lazima funga zetu, ukimaliza Ramadhani utaona mabadiliko za funga hizo. Wa mimma wasairi lkufari, na kuwapenda makafiri wote, walmushrikina, na washirikina vile vile. Wa mimma yunafi lmahabbata aidan, na katika mambo ambayo yanakataa mapenzi vile vile, muadatu awliyai llahi, ni pale unapowafanyia uadui vipezi wa Mwenyezi Mungu, wamekaa kitako wanasikiliza maneno yake, wewe kwa hilo ukawafanyia uadui. Awliyai llahi almu'minin, kuwafanyia uadui vipezi wa Mwenyezi Mungu ambao ni waumini. Na tunamomba Mwenyezi Mungu atujalie sote tuliomo humu tuwe ni waumini, na wale ambao hawako humu vile vile awajalie Mwenyezi Mungu wawe ni waumini vile vile. Wa mimma yunafi kamali lmahabbati, na katika mambo vile vile yanayokataa ukamilifu wa mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu, almaasi wadhunubu, pale unapoingia kwenye makosa, unapomkera Mola wako na ukafanya madhambi, hilo jambo kwa hakika linaonyesha wazi kwamba wewe humpendi Mwenyezi Mungu wala humpendi mtume wake na wala hupendi la ilaha illa Allah. Fahadhihi shurutu la ilaha illa Allah, basi haya ndiyo masharti ya la ilaha illa Allah. Man lam yuhassilha, yoyote kwa maana ya yoyote, hata kama atafunga, hata kama atahiji, hata kama atatoa zaka, hata kama ataswali, man lam yuhasilha, yule ambaye hakuyadhibiti akayatimiza, waman lam yutimmaha, na yule ambaye hakuyatimiza, ala wajhiha, kwa upande wake maneno hayo au masharti hayo, Fa inna la ilaha illa Allah, ajijue la ilaha illa Allah hiyo la tanfa'uhu, haitomsaidia. La ilaha illa Allah, neno hili miftahul jannati, ndiyo fungua peponi. Sahihun, hili jambo kwa hakika ni la uhakika. Walakin, lakini ma min miftahin, hakuna ufunguo wowote utaenda kwa fundi yoyote ambaye anatengeneza funguo, illa walahu asnanun, isipokuwa funguo lazima utakuwa na meno ya kufungulia ile kufuli. Ndani ya kufuli kuna kuwa na visumari vidogo vidogo vinabonyezwa na meno hayo ili kufuli ipate kufunguka. Fa idha jita bimiftahin, sasa ukija kwenye la ilaha illa Allah na ufunguo, la asnana lahu, ufunguo ambao hauna meno. Ukifungua kufuli kwa ufunguo ambao hauna meno, lam yuftah lak, ufunguo huo utakaa mpaka utakesha na kufuli haitafunguka kabisa, bal utakubali kuvunja mlango, labda hivyo. Lakini kwa kufuli inakwambia sikubali, kwa sababu umeingiza ufunguo sio. Na la ilaha illa Allah, unapoingiza ufunguo sio, lam yuftah lak, ibada zako hazifunguliwi kabisa, ibada zako hazikubaliki. Walam yanfaaka miftahuka shay'an, wala ufunguo wako huu wala ilaha illa Allah hautakusaidia kwa chochote kile. Fala ilaha illa Allah, basi la ilaha illa Allah sababu lidukhuli ljannati. Uwe makini, la ilaha illa Allah ndiyo sababu ya wewe kuingia peponi. Wanajati minan nari, na kuokoka na moto. Wa muqtadi lidhalika, na chenye kuhukumiwa na hilo. Walakin almuqtadi, lakini kile chenye kuhukumiwa na hilo, la ya'malu amalahu, hakiwezi kikafanya kazi yake, illa bistijma'i shurutihi, isipokuwa kwa kukusanyika masharti ya la ilaha illa Allah, wa intifai mawani'ihi, na kuondoka vizuizi vyote vitakavyokusababisha kuingia peponi, lazima viondoke. Faqad yatakhallafu anhu tadahu lifawati shartin min shurutihi, huenda ikenda kinyume yale yanayoamuliwa na la ilaha illa Allah kwa kukosekana sharti miongoni mwa masharti yake la ilaha illa Allah, au liwujudi mani'i, au kwa kupatikana kizuizi cha la ilaha illa Allah. Hiyo kikipatikana kizuizi cha la ilaha illa Allah, wewe hutoingia peponi. Walihadha, na kwa ajili hiyo, qila lilhasani albasri, palisema kuambiwa Alhasani Albasri, inna nasan, Bwana Hasan, unajua kuna watu yaquluna, wanadai na kusema hivi, man qala la ilaha illa Allah dakhala aljannata, yoyote atakayesema la ilaha illa Allah ataingia peponi. Faqala, akasema hivi, man qala la ilaha illa Allah, hapana, atakayesema la ilaha illa Allah wa faadda haqqaha, akatekeleza haki ya la ilaha illa Allah, wa fardaha, na zile lazima ambazo zinalazimishwa na la ilaha illa Allah, huyu dakhala aljannata, ndiye ambaye ataingia peponi. Ikiwa bado la ilaha illa Allah haijakukataza na kucheza keram, haijakukataza na kuacha ushirikina, haijakukataza na kuacha zina, haijakukataza na kusema uongo, ni kwamba wewe bado uwaze upya kabisa, alifu kwa ujiti. Waqala Wahbu bnu Munabbihin liman saalahu, na Wahab akasema kwa yule ambaye alimuuliza, alaisa la ilaha illa Allahu miftahul janna, Kwani haikuwa la ilaha illa Allah ndiyo fungua peponi? Qala bala, Wahabu akasema hapana, ndiyo. Walakin ma miftahin, lakini hakuna ufunguo wowote, illa walahu asnanun, isipokuwa ufunguo lazima utakuwa na meno. Fa in jita bimiftahin, ukija na ufunguo ambao lahu asnanun, unao meno ambayo na laik, yanaenda sambamba na kufuli hiyo, yufutiha laka, lazima kufuli ijibu na iweze kufungua mlango. Na kama la ilaha illa Allah umeleta masharti yake, basi lazima ufunguliwe milango ya peponi. Wa illa, na kama ufunguo huo hauna meno ambayo yanaenda sambamba na kufuli hiyo, lam yuftah lak, hapatafunguliwa kabisa kwako wewe mlango, wala hapatafunguliwa kwako wewe dukhul aljannati, kuingia peponi. Insha Allahu taala tufikeni hapa, tutakuja kuendelea insha Allahu taala darsa ijayo kitabu Majalisu Shahri Ramadan. Kwa uwezo Allah tutategemea itakuwa tayari kimekushafika. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wallahu a'lam.